Habari za jioni ndugu mtazamaji wa Simulizi Arena. Pembeni yangu niko na Mr. Enjoy Football. Nitaenda kumhoji maswali mawili matatu kuhusiana na mtanange wa leo baina ya USM Alger pamoja na Da Young Africans. Sasa hizi ndugu yangu.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Mchezo wa leo unauonaje kwa ujumla?
Mchezo wa leo tumeutazama nyote, tumeona vizuri, waliokuwepo uwanjani, waliokuwepo nyumbani wameenjoy, japo matokeo si rafiki kwetu kama Tanzania. Lakini mchezo ulikuwa mzuri. Tumeona mgeni kaja na approach game ambayo imemlipa. Si pia tuliingia na approach game ya kwetu ambayo tuliamini itatusaidia, japo matokeo hayajawa rafiki, na ndo mpira, kuna wakati mwingine unaweza uka plan nifanye 1 2 3, mwisho wa siku ikawa tofauti na ulivyo plan.
Sahihi kabisa. Tumeona mtanange umemalizika kwa Yanga kuwa nyuma kwa goli 2-1 na ana dakika 90 za kwenda kupindua meza kule nchini Algeria. Je, unaonaje? Ana uwezo wa kwenda kupindua ile meza?
Yeah, inawezekana japo kwenye makaratasi inaweza ikawa ni ngumu kwa mtazamo wa watazamaji kwamba labda goli mbili tayari kuna home advantage, wao kule na mashabiki, sisi wametufunga goli mbili tukiwa kwetu na mashabiki full house, ile mashabiki 60,000 wamejaa na bado wametufunga goli mbili, bado wana advantage ya goli la ugenini, kwa maana kwetu Afrika bado inatumika tofauti na wenzetu Ulaya. Kwa hiyo inaweza ikaleta ugumu kwa mtazamo wa watu, lakini mpira unadunda. Kama wameweza kutufunga sisi kwetu hapa goli mbili, hata kwao pia tunaweza kupata goli mbili. Ila sasa sheria itakuja ni pale kwamba Nabi anapopata goli mbili awe na plan game ya kuzuia, kwa sababu 2-0 tumevuka, 2-1 maana yake ni penalty. Inaweza ikawa changamoto, ni finali na kuna dakika za nyongeza vile vile. Je, tuna wachezaji ambao wana pumzi ya kutosha kwenda dakika 120. Kwa hiyo iko hivyo, tujipange, tunaweza wa kupindua matokeo.
Okay, labda kwa kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, tukisema kwa mtu kama Mudathir Yahya, una lipi la kuongea kwa kiungo yule?
Yes, kwa mchezaji mmoja mmoja wako wengi Yanga ambao wameperform, akiwemo Mudathir Yahya, kacheza vizuri, anaipa balance timu. Kuna wakati ambao timu inahitaji kuzuia, inahitaji kushambulia, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, ana yale mapafu ya kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, inasaidia. Pia kuna goalkeeper tusimsahau, Djigui Diarra, kafanya kazi nzuri, amefanya save nzuri, ana utulivu golini na ile pale inakuwa ni advantage kwa walinzi wake kujiamini zaidi. Yeah, kwa wako wengi wafanya kazi nzuri na tunaamini plan ile ile Nabi atakayokuwa nao. Mimi of course mimi namsujudu sana hasa katika kipindi cha kufanya sabu, kwamba kipindi timu imezidiwa kuna watu wa sabu ambao walioko bench na walioanza hawana tofauti kubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa ile pale inaleta advantage kwenye timu.
Ya, wengi naona wanakuwa wanahoji kuhusu zile hesabu za wale fullback wawili Lomalisa pamoja na Juma. Wengi wanasema pale pengine ingefanya sabu ya striker zaidi ili kutafuta magoli, maana tulikuwa tuko nyuma. Hapo unalizungumziaje technically?
Technically ni kwamba mwalimu Nabi alikuwa ashausoma mchezo kwamba tuko dakika za mwisho, tayari tuko nyuma goli mbili, nahitaji mafullback ambao watanisaidia kupandisha timu, kwa sababu ukiangalia nature ya uchezaji wa kijana Dickson Job na Kibwana ni watu ambao utaenjoy zaidi kwenye kuzuia kuliko kupandisha timu. Wakati ambao tayari tuko nyuma, tupo kwetu, tuna mtaji wa mashabiki, tayari tushafunga goli mbili, hahitaji watu ambao watasaidia timu kusukuma kwa ajili ya kusaidia washambuliaji wawe huru zaidi na katika kutengeneza kutafuta nafasi za kufunga. Kwa hiyo sasa alihitaji kwa mdole kwamba, kwa sababu nadhani sababu imefanyika dakika 83, 84, 85. Kwa hiyo dakika ambazo anahitaji kujilipua kwamba chochote kitu niweze kusawazisha goli na kupata matokeo mazuri zaidi. Sasa wao akafanya sabu za watu ambao kwamba watanisaidia kwenye ulinzi, pia watanisaidia wakati wa kushambulia, wana uwezo wa kupandisha.
Na je, tukizungumzia kuhusu hali ya hewa ya leo jijini Dar es Salaam, unafikiri inaweza kama imechangia kwa Yanga kupoteza mchezo huu?
Yes, inaweza ikawa, lakini japo siipi nafasi kubwa sana kwa sababu ukizungumzia hali ya hewa ni kwamba wote tumecheza mpira katika uwanja ule ule ambao tayari una maji. Inaweza ikawa imesaidia, tumekosa ladha halisi ya mpira kushuhudia kwa pande zote, sio kwa Yanga, kwa pande zote mbili, kwa sababu wao walikuwemo uwanjani, sisi tulikuwemo uwanjani. Wamevaa viatu ambavyo tumevaa sisi, si ndio? Kwa maana hiyo sasa kwamba tumekosa ladha ya mpira halisi, kwa maana kwamba ile ball flowing kwenye pitch, sawa, ikawa inatokea kuna wakati beki anakosea makosa madogo madogo ambayo yameharibu ladha fulani hivi ya mpira, lakini tukizungumza kwamba imeharibu kwa upande wa Yanga peke yake, hapana. Yani ladha tumekosa katika pande zote mbili.
Okay, Mr. Enjoy Football, labda kama nikimalizia kwa swali hili, unafikiri una maoni gani ya kutoa kwa kocha Nabil au Yanga wafanye nini ili waweze kuibuka kidedea katika kombe hili katika mchezo wa marudiano?
Ya, cha kwanza kitu muhimu sana kwenye soka ni psychology, kitu ambacho watu wengi tunakisahau, psychology. Tayari ushafungwa kwako goli mbili, unaituliza vipi timu? Naweza nikatoa mfano mmoja. Ndio maana nasema inawezekana, kwa sababu ukiangalia game ya Wydad na Simba ilichezwa hapa Taifa, Simba kashinda goli moja.
Ndio.
Kwa jinsi tunavyowafahamu Waarabu wakiwa kwao, sawa, na namna ambavyo Wydad alivyokuwa na sifa na ndio bingwa mtetezi. Nadhani Simba alifaulu kitu kimoja kikubwa sana ambacho kiwasaidia mpaka kuweza kufungwa goli moja ambayo alienda kuamua kwenye penalty. Psychology. Wachezaji waamini kwamba Kule ni sawa tuna Tanzania, japo kwamba tuko kwenye nchi za watu weupe Waarabu, lakini kisaikolojia tuwajenge zaidi wachezaji waweze kujiamini, waivae ile game kwamba bana wametufunga kwetu tunaweza kuwafunga kwao. Ina maana ni kwamba kisasi ni haki, wanasema kwamba kisasi ni haki kwa binadamu, si ndio? Kwa hiyo sasa waende kwa kujiamini kwamba tunaweza kupata matokeo popote pale. Haijalishi wamejaa namna gani vipi uwanjani, wako full house, biti nyingi au mabaruti nini, lakini mwisho wa siku waamini kwamba hakuna kinachoshindikana. Wametufunga kwetu na sisi tunaweza kuwafunga kwao. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Mwalimu Nabi hawawini kwanza wachezaji katika upande wa psychology, waweze kujiamini. Pili, game plan atakayoenda nayo. Tunaweza tukaenda kwa ujilipua kwamba bana sisi tunashambulia mwanzo mwisho, sasa tushafungwa, mwisho wa siku tukaangukia pua ujue wale ni Waarabu. Na kuna distance kubwa ya level performance kati ya ukanda wetu na ukanda wao. Kwa hiyo hivyo aende na game plan nzuri, wana muda mzuri wa kujiandaa, kuna kama wiki kabla ya mechi.
Yeah, sahihi.
Yeah, wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mbinu atakazojiandaa, support ya mashabiki wachache atakao kuwa nao, psychology fresh.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Yanga Tanzania ambao wanakusikiliza au wanakuona kwa muda huu.
Kikubwa tusikate tamaa, bado tuna nafasi, na sio kwa Yanga tu, Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ndio mwakilishi pekee. Kwa hiyo sasa ni kwamba tusikate tamaa, tuzidishe maombi. Ya hivyo tu tunaweza kushinda, yani tusikate tamaa, tujiamini katika hilo. Yani why tukate tamaa mapema? Tuna uwezo wa kupata matokeo popote pale. Tuna wachezaji wa namna hiyo, tuna timu ya kaliba hiyo.
Okay, nashukuru sana ndugu watazamaji wa Simulizi Arena, nilikuwa na Mr Enjoy Football. Nafikiri tumeona maneno yake mawili matatu na tumeweza kumuelewa vizuri. Till next time, alamsek.